Tanzania ni nchi tajiri sana ukiondoa utajiri wa madini na sehemu lukuki za uwekezaji, lakini pia ina mazingira mazuri na mbuga za wanyama mbalimbali ambao pengine hata kwingine huwezi kuwakuta. Leo hii tunazungumzia hifadhi ya taifa ya Mlima wa Udzungwa. Hifadhi hii inapatikana katika mkoa wa Morogoro na Iringa, lakini vivutio vingi vya utalii kwa sasa vinapatikana upande wa mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero, katika kijiji cha Mang'ura.
Hifadhi hii ni rahisi kufikika, unaweza kutumia usafiri wa basi au usafiri wa treni au usafiri wa ndege, lakini lazima ufanye mawasiliano kwa watu wanaotoa huduma hizi za usafiri. Hifadhi hii ni ya kipekee kwa sababu ina vivutio mbalimbali na bayoanuai nyingi, kwa vile pia inapita katika usawa wa milima ya Tao la Mashariki.
Milima ya Udzungwa inafahamika kwa kuwa na maporomoko ya maji kama vile maporomoko ya Mto Sanje. Maporomoko haya ni marefu zaidi katika hifadhi za taifa za Tanzania. Yapo umbali wa kilomita 6 mlimani kwenda na kurudi. Vile vile kuna njia mbalimbali za kupita katika kuyafikia maporomoko haya, kwani kuna ambazo unatumia masaa machache na kuna ambazo unaweza kutumia mpaka siku 3 kwenda tu. Lakini mbali na maporomoko haya, pia kuna maporomoko mengine mbalimbali kama anavyotueleza zaidi mhifadhi wetu.
Maporomoko ya Prince Bernard, maporomoko ya Mto Sonjo, kuna maporomoko ya Mwaya. Mbali na maporomoko ya maji, tuna vivutio vya vilele vya milima ambavyo ni virefu katika milima ya Tao la Mashariki, kwa mfano vilele vya Mwanihana. Mbali na vilele vya milima, unaweza ukatembelea tu ndani ya msitu kwa kutumia miguu, hatutumii usafiri wowote ndani ya hifadhi. Mbali na kutembea kwenye misitu na vivutio kama wanyama adimu ambao wanapatikana katika hifadhi peke yake, hawapatikani sehemu nyingine yote duniani. Wanyama hao ni kama jamii ya Sanje Mangabeys. Mbali na jamii hiyo, lakini wapo wanyama wengine wa mfano Iringa Red Colobus ambao pia wanapatikana katika hifadhi pekee. Mbali na jamii ya nyani, tunao ndege wa aina mbalimbali, tunao wanyama, tunao vipepeo na wanyama wengine wakubwa, kwa mfano tembo ambao wanapatikana zaidi ndani zaidi ya msitu ya hifadhi hii.
Na kama tulivyoona, utalii wa mbuga hii na kutembea na mguu, huna sababu ya kulipia mafuta au kuona wanyama kwa mbali ukiwa ndani ya gari. Hapa ni kila kitu unakifuata kwa ukaribu. Sasa hebu tusikie huduma nyingine zinazopatikana katika mbuga hii ya Udzungwa.
Tunao pia ukumbi kwa ajili ya vikao na mikutano mbalimbali, pia na sherehe. Mbali na kutoa huduma za malazi nje ya hifadhi, kwa ndani ya hifadhi tunao makambi ya kulala wageni ambayo yapo katika njia mbalimbali. Kwa hiyo tuna njia tofauti tofauti kulingana na mgeni anavyopenda. Kuna njia nusu saa, kuna njia ya siku moja, kuna njia ya siku 3 kwa naiti 2, na pia njia ndefu ya siku 5 na naiti 4. Kwa hiyo tunakaribisha Watanzania wote kwa ujumla na wageni wengine wote kwa nje kutembelea hifadhi na kujionea vivutio hivi kwa karibu zaidi, kwa sababu unatembea kwa miguu, hautumii usafiri wa gari.
Hifadhi mbalimbali za Tanzania zikiwa zimesimamiwa na kuendeshwa na Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa TANAPA imekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha wenyeji kufanya utalii wa ndani ili mbali na kujionea kilichomo nchini mwetu, lakini pia kujifunza vitu mbalimbali na kufurahia mali na urithi wetu wenyewe. Kwani zaidi ya wanyamapori wakubwa kama simba, twiga na wengineo, kuna wanyama wengine.
Kwa tunakaribisha Watanzania kwa ujumla na wageni wengine kutembelea hifadhi hii. Lakini mbali na hivyo, ndani ya hifadhi tunatoa huduma ya malazi kwenye kambi za wageni. Tunazo kambi tofauti tofauti ambazo zipo kwenye njia tofauti tofauti. Kwa mgeni kama anapenda kutembelea njia ya Sanje, kuna sehemu ina malazi, anaweza akalala, kesho asubuhi akarudi kutokana na uwezo wake wa kifedha, lakini pia na jinsi anavyopenda kutembelea katika hifadhi hii.
Mtazamaji, nafikiri mpaka hapo utakuwa umeona na kujifunza mengi kupitia filamu hii. Sasa basi, usisubiri kusimuliwa. Ni bora ukajionea mwenyewe na kujifunza kwa ukaribu zaidi.